Tunaita elimu ya mazingira na elimu ya dini. Kuna baadhi ya watu walivyofahamu wao, kwa maana kwamba sisi Waislamu hatutakiwi kusoma isipokuwa elimu ambayo itakayokupeleka kumfahamu Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa kifupi tunasema elimu ya dini. Hii ndiyo ambayo iliyokusudiwa kwa Mwenyezi Mungu. Ama hizi elimu za mazingira ni haramu, na hayo yapo, na kuna baadhi ya watu. Nakumbuka mimi katika mwaka 2016 tukiwa na baadhi ya mashehe akiwemo marehemu Sheikh Suleiman Amrani Kilemile, kulizuka watu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wale watu waliwatoa pale haswa wakina dada, wengi waliacha kuendelea kusoma pale chuo cha Dar es Salaam. Lakini ulipokuja au tulipokuja kuwahoji, tatizo kubwa ndugu zanguni ni mafahimu, ufahamu. Inapokuja aya au hadithi, huwezi ukaifahamu wewe kwa dhahiri tu, na ukiwa wewe ni mtu mwenye kuzoea kuzifahamu aya za Mwenyezi Mungu na hadithi kwa dhahiri, ndugu yangu, utafeli na utawakufurisha wengi. Sheria yetu au elimu ya dini unapoiona kwamba ni lazima tuisome katika haswa nyanja mbili, Qur'ani na hadithi. Lakini ili uweze kuifahamu hii Qur'ani inakutaka wewe uwe na zana. Ni sawa sawa na shamba. Haiwezekani wewe ukurupuke tu, una jembe lako na una mbegu na una maji, ukakimbilia tu kuanza kwenda kupanda, na kwa sababu maji unayo, asubuhi ukiamka unamwagilia, jioni unamwagilia, utarajie kwamba wewe upate mazao mazuri. Haliwezekani. Lazima upate zana kabla hujapanda zile mbegu katika shamba lako. Ulipalilia, ulisafisha. Baada ya kusafisha ulimwaga dawa kabla ya kupanga mbegu. Ulipokuwa wewe katika mfumo wa kumwagilia, kuna stage mmea ukifika lazima umwagiliwe dawa ili wadudu wasivamie. Hivyo hivyo ndugu zanguni, elimu yetu ya dini, haiwezekani wewe ukawa ni mtu mwenye kutoa fatwa na kueleza na kutoa hukumu yako kwamba hii au huu ndio ufahamu. Je, una elimu ya lugha vizuri? Je, una ulumi alquran? Kuna nyenzo huyu mtu ili afahamu nas na hadithi hivyo hivyo. Sasa tatizo kubwa, unakuta mtu kaja kwa shekhe kasoma Riyadhus Salihin, basi kasoma tafsir. Ukimuuliza tafsiri gani, atakwambia tu tafsiri bwana nasoma mimi bwana Jalalain, basi ndo wale grupu la kule tulilolikuta kule University of Dar es Salaam. Watu wamefahamu dhahir. Aya ya kwanza iliyoshuka katika Qur'ani ni Iqra. Mtume anaambiwa soma. Hapa tu mashekhe wametoa vitu vingi sana, lakini tukiachana hilo kwamba kusoma bismi rabbika alladhi khalaq, soma lakini ujipambe na ikhlas. Angalia ikhlas hapa tunapata neno ikhlas. Ulivyofahamu wewe kwa jina la Mola wako, unaona bwana, tusome kwa ajili ya nani? Mwenyezi Mungu, kumfahamu Mwenyezi Mungu. Kakwambia nani? Elimu utakavyosoma kitakufanya wewe kuwa na kibri.
Bismi rabbika alladhi khalaq. Ikhlasi ndio itakayokufinya wewe na kukudogesha na kuwa na tawadhu. Soma elimu ya aina yoyote yenye maslaha na yenye manfaa katika mujtama. Na hivi ndivyo alivyofanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam baada ya ghazwati Badri, wale mateka waliopatikana wamo mule ambao walikuwa na fani mbalimbali. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuja rai tuwachinje au tusiwachinje, Umar ibn al-Khattab anasema chinja ya Rasulullah, makafiri bwana hawa, kama si kusalimika hawa walikuwa watumalize. Mtume anasikiliza istishara za maswahaba, na hapa unapata qabul rai al-akhar. Msikilize mtu, msikilize mwenzako, utapata istishara, utapata rai. Mtume anaamuru kwamba wasichinjwe kwa sababu mule kuna watu wenye elimu. Ni makafiri jamani, hivyo walikuwa na elimu ya dini wale, lakini mule kulikuwa kuna watu wana fani mbalimbali, elimu za mazingira. Akaambia nyinyi sasa salama yenu, wewe una elimu gani? Kadha kadha kadha. Haya, fundisha maswahaba tano hapa. Wewe una elimu gani? Kadha kadha kadha. Haya, wewe fundisha hivi. Mtume akastafidi, akawaambia maswahaba wastafidi, wasome. Hii ina maana gani? Ruhusa, elimu ya maslaha, elimu ya mazingira, tusomeni ndugu zangu. Wala anayetuambia kwamba elimu hiyo haifai, huyo hajaelewa Uislamu na wala hajaelewa tasamuhu ya Uislamu. Kwa hivyo elimu ya mazingira, ndugu yangu uliouliza, tena ni wajibu haswa kwa zama zetu hizi hivi sasa hivi. Tusipokuwa na madaktari ambao ni Waislamu, tutaendelewa sisi kutibiwa na madaktari ambao si Waislamu, japo sawa, lakini kuna masala ya kina mama, lazima tuwatengeneze dada zetu ili ije kuwa ni maslaha kwa wengine. Kwa hiyo ni jaiz na ni wajibu haswa kwa zama zetu sisi hivi sasa hivi tuwapate watu ambao watakaosoma elimu ya mazingira na elimu ya dini.